Rais mwenyekiti wa vilabu anafika. Nimeona.
Mwenyekiti wa vilabu si ndo rais?
Nimesema hivi, nimeona.
Unadhani uwepo wake kunasaidia kwa namna moja ama nyingine mpira wetu wa Tanzania kupush?
Kwanza ile nafasi mimi nafikiri kwenye utaratibu ya football ndo kwanza imeanza sasa hivi
Mbona Ulaya ipo?
Afrika. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia muono wake, sitaki kuzungumzia maendeleo yake, lazima tumpe muda na wakati kuona namna ambavyo anakwendaje kutumikia vilabu hivi. Leo waandishi mmeona hili ndo bonge la story. Lakini jueni zile ofisi hazikujengwa na huyu mnamzungumzia, vimejengwa na shirikisho la mpira barani Afrika, CAF.
Wakamkabidhi Hersi.
Wanakabidhi kwa sababu yeye ndio kiongozi. Ila nendeni mkamwambie mshika mawili maliza hapo.
Maneno ya Kiswahili. Maskini jeuri tu ni maneno usege kwenye akili Kisugu. Lakini Kisugu, engineer hapo hapo amezungumzia kuhusiana na
Shehe, mshika mawili sawa, twende tumalize mshika mawili.
ni maneno tu ya Kiswahili. Ushika wote mawili.
Na ndio maana mshika mawili moja unamponyoka, nenda kaangalia kafanya tathmini.
Kwa hiyo engineer Hersi kipi kinamponyoka?
Sijasema mimi, sijamtaja mtu shehe. Mimi nimekumbuka mesari ya darasa la 4. Mshika mawili, ukiandika mawili unakosa. Ili ukitaka upate uandike moja.
Mponyoka. Kisugu, Hersi amependekeza wachezaji mwakani.
Sio heri si. Unajua nyinyi no, acheni.
Si amependekeza?
Acheni kupotosha. Acheni kupotosha. Unapokwenda kumzungumzia mwenyekiti, maana yake lazima uzungumzie na wajumbe ambao wanamzunguka. Wao wamepeleka pendekezo kwa chama cha soka cha Afrika au shirikisho la soka barani Afrika, sio pendekezo la mtu.
Yes, na mtu ambaye anawasilisha
Anawasilisha kutoka kwa nani?
watu wake walokaa
Kwa hiyo unakwenda kusema kwamba ni pendekezo lililotoka kwenye
kwa rais wa vilabu.
no.
Kwa mfano Kisugu, Rais Samia ni Mtanzania mwenzetu, si ndio? Lakini sisi wote hatuwezi kuwa marais.
Ukishamzungumzia huyo unakwenda katiba ya nchi ambayo inampa mamlaka kuna muda mwingine kuamua yeye kama yeye. Huko acha usiende kuwezi.
Point yangu nisikize basi Kisugu.
Turudi, nisikilize kwanza. Turudi kwenye mpira. Kwa nini nasema turudi kwenye mpira? Huko kuna sheria.
Kwa Karia basi turejee kwa mfano wa Karia kwenye mpira.
Nasema hivi.
Karia tunampa sifa kwamba Tanzania tumepiga hatua, tumepata AFCON, tumepata Chani na timu zetu za timu ya taifa zinafanya vizuri, timu zetu za vilabu zinafanya vizuri. Lakini sifa zinaenda kwa Karia. Lakini pia yupo katibu Wilfred Kidao, yuko makamu wa rais Nyamrani, lakini pia wapo wajumbe ambao wanasababisha Karia aweze kufanya jambo lake kwa urahisi na usahihi mkubwa. Kwa hiyo siku zote kiongozi wa juu huwa ndio anatajwa.
Mitazamo ya watu.
Na ikitokea
Ngoja nikwambie mitazamo ya watu. Mimi mwenyewe ninapokwenda kumzungumzia Karia, lakini lazima nizungumzie na crew yake iliyofanyaje, iliyomzunguka. Mwisho jana nilikuwa nazungumzia ubora wa ligi yetu kwa namna ambavyo ulivyofika, nilimzungumzia Rais Karia, lakini nikasema lakini pia lazima ukimsifia anayekimbia, lazima umsifie anayefanyaje, anayemkimbiza. Hivi umeshawahi kusoma hata katiba kipengele kimoja sawa cha umoja wa vilabu kwenye bara la Afrika?
hapana.
Nenda ukasome katiba alafu tuje kuulizana hayo maswali. Bahati nzuri mimi mwenzako nimeipitia, na ndio maana nasema wazo sio la mtu.
Sorry.
Na ukitaka kujua wao wanapeleka wazo, wao wanapeleka maombi kwenye shirikisho la soka barani Afrika, sio kana kwamba waamuzi. Ngoja sasa nikwambie mfano. Chama kile hapa tuna bodi ya ligi. Tuna bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi, kiongozi wa bodi ya ligi kwa namna aliyepatikana, maana yake lazima apatikane katika upande wa nini? Wa vilabu. Maana yake anapokuwa cheo pale, yeye anakuwa mwakilishi wa nani? Wa vilabu. Kwa hiyo yeye anapokuwa mwakilishi hawendi kufanya maamuzi ya moja kwa moja kama yeye, lazima achukue maoni kutoka kwenye nini? Kwa wana watu ambao wanaowakilisha. Sasa akija kusema, msiseme yeye kama kasema, hapana. Yeye anakuwa mwakilishi wa kuwakilisha wale ambao waliomtuma. Acheni hayo mambo nyinyi. Hayo mambo ya kitaaluma shehe.
Kisugu, kiongozi wa juu anapopatia sifa zote zinakwenda kwake. Na kiongozi wa chini, kiongozi wa juu anapokosea Sifa mbaya zote zinakwenda kwake. Utaratibu uko hivyo. Kwa mfano hata nyinyi leo Simba Sports mnamsifia Mo Dewji, si ndio? Mo Dewji anajinasibu hadharani kwamba anafurahi kuipeleka Simba robo finali 6, si ndio? Lakini kuna watu nyuma yake ambao wamesababisha Simba Sports Club kufikia hayo mafanikio, si ndio? Lakini sifa zote zinaenda kumdondokea Mo Dewji, kwamba yeye ndio kichwa cha familia. Familia maana yake ikitokea imefanya vibaya, watoto watamwatakia yeye. Kwa hiyo katika hili tumpongeze Hersi,
Ali, unanifikirisha. Unapokwenda kutoa mfano kwa Mo Dewji, Mo Dewji ana pande mbili kwenye Simba. Moja ni mwanachama wa Simba, lakini pili unakwenda kuzungumzia mwekezaji wa Simba. Je, yeye alizungumza katika engo gani?
mwenyekiti wa klabu ya Simba,
Sawa, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
rais wa mwenyekiti wa bodi ya Simba.
Ya Simba, si ndio? Mwenyekiti wa bodi ya Simba. Lakini Simba ina namna mbili. Yeye ni mwenyekiti wa nini?
Bodi
Wa bodi. Lakini ndani yake ukiangalia kwa mujibu wa taratibu yuko mwenyekiti wa klabu. Swali moja, yako maamuzi moja kwa moja anayefanya yeye isipokuwa bila kikao.
hakuna
Kwa hiyo kitakachofanywa nafanywa na nani?
bodi,
Yeye anakuwa kama
mwakilishi wa bodi.
memaliza jambo hilo.
Kwa nini ampeleke sifa kwa Mangungu na sifa zote zinaenda kwa Mo Dewji?
Nenda kwenye interview zangu shekhe. Mwisho leo hapa mimi na wewe tumoja.
Sio wewe, wana Simba
Tulia basi shekhe, si unanioji mimi hapa nahoji naona Simba nahoji na Kisugu. Mwisho hapa hadi sasa hivi umesahau. Sasa hivi nimesema nampongeza mwenyekiti wa klabu ya nini?
Ya Simba kuzungumza usu wa raia, lakini sifa za mafanikio zinakwenda kwa Mo Dewji.
Sasa nataka tumpongeze nini? Wewe unataka tumpongeze nini Sheikh Ali?
Engineer Hersi amepeleka wazo kwa CAF kwamba wachezaji wa Afrika ambao watacheza mashindano ya shirikisho na Champions League, ikitokea timu zao zimetoka kwenye mashindano, wana uwezo wa kusajiliwa kwenye vilabu vingine na wakacheza. Hii imekuwa ni kilio cha muda mrefu, watu wengi walikuwa wanalalamika, wanatoa maoni hayo, lakini mwakilishi wao ameyafikisha,
Hebu toa ushahidi wa kusema kwamba injinia akatoa wazo.
amepresent kwenye speech yake.
Nani ulitegemea aseme aliyakuwa chama bado hakina msemaji?
Sio msemaji, ni kiongozi. Tunasikiliza msemaji.
Chama kinacho msemaji wao ni nani? Shirikisho lao.
Simjui rais mzaji shirikisho.
Kwa hiyo kama humjui anayepaswa kusema ni nani?
Shirikisho wenyewe.
Nani anapaswa kusemwa?
Shirikisho.
Shirikisho ni watu waseme wote.
Rais wa shirikisho
Kwa hiyo yeye anasema kwa kutokea wapi maneno hayo? Kichwani kwake au kuchukua kwa kamati yake?
kwenye kamati.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wazo alilozungumza yeye amelitoa kwenye nini?
Kwenye kamati.
Namaliza hiyo.
Lakini tunatakiwa tumpongeze.
Mimi kumpongeza nampongeza mwenyekiti, kateuliwa. Jambo la kuteuliwa lazima umpongeze mtu, lakini la kuchaguliwa ungemsifia mtu. Kuna kusifia na kuna kupongeza.
Kwani asiteuliwe watu wote, kwani akawa yeye?
Tulia basi kwanza shehe. Shehe tulia shehe. Roho inapiga vinga.
Kwa nini Hersi?
Mimi binafsi nimempongeza kwa namna ambavyo alivyoteuliwa. Kwa sababu kila nafasi hakugombea. Nafasi kafanyaje? Kuteuliwa.
Kama ambavyo wenyewe mlisifia Barbara kuteuliwa na CAF.
Sawa, very nice, vizuri sana. Kwa hiyo na mimi ndo maana nafanyaje? Nampongeza kwa kuteuliwa kwake.
Kwa nini Hersi?
Kwa nini?
Kwa nini wa CAF waseme Hersi?
Kafu, kwanza nikupe siri. Kafu walitoa option Afrika Mashariki na ya Kati. Nyinyi ndio mnatakiwa mtoe kiongozi ambaye atakuwa mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika. Sikiliza vizuri.
Mumchague kiongozi?
Sawa. Ilipotoka option ile kwa upendeleo, shirikisho CECAFA likaleta Tanzania. Kwa sababu gani? Katika kuangalia zile nchi za Afrika Mashariki na Kati, wakaona kwamba Tanzania ndio tuna nguvu zaidi kuliko ni nchi nyingine. Wakati huo Kenya wako kwenye bani. Sikilizeni, msilopoke. Ilivyoletwa kwenye Tanzania, je, Tanzania atenda nani? Simba. Simba akaonekana tayari wana mtu katika shirikisho, maana yake ni nani? CEO wao. Umeelewa vizuri? Wakasema tukipeleka tena Simba itaonekana kuna upendeleo.
Kwani Barbara
Tulia basi kwanza wewe, tulia kwanza, tulia.
kwani bado yuko CAF?
Tulia wewe, umeuliza, tulia, tulia.
Barbara yuko CAF?
Aidha awepo au hakuwepo, tayari kwamba hawa washakuwa na mtu wapi? Kafu. Tukipeleka hii nafasi ya pili, maana yake itaonekana tuna nini? Tuna upendeleo. Kama hawa tuliwapa moja na hawa tuwape moja. Maisha ya Simba na Yanga ni kulwa na ndoto, achana nayo hali usioje utapata shida.
Andrew Mtine alishawahi kufanya kazi CAF.
Uyajui hayo.
Andrew Mtime alishawahi kufanya kazi CAF, lakini wakati huo akiwa CAF, lakini safari hii Engineer Hersi anaenda yeye Andrew Mtime akiwa CEO.
Ali Mtime Mtanzania.
Wewe hivi wewe uko vizuri, uko sawa sawa? Mtime Mtanzania.
Kwa nini ilikuwa lazima Zambia?
Mtime Mtanzania. Sisi tunazungumzia Simba na Yanga. Kwamba Simba tayari walishapewa option ya kwanza, kuna kiongozi wao tayari ameshawakilisha kafu kwa maana ya CEO. Je, hii ya pili tuipeleke wapi? Na ndio maana watu wakafanyaje? Wewe hali hujui au ukitaka barua mimi nikupe.
Watu wakina nani sasa?
Nasema hivi, wewe ukitaka barua nikupe hali, mambo mengine ushachokoza labda mdogo yajui.
Watu ndio wakina nani Kisugu?
Achana nayo na hayo mambo shehe. Achana na hayo mambo. Tumalize interview. Ali, achana nayo mambo yawezi, uyajui. Usinichokoze mimi nikasema vitu ambavyo havipaswi kuvizungumza.
Basi tumpongeze rais wa vilabu vyote barani Afrika
Mimi nampongeza engineer. Mimi ni sweba wangu wa karibu na message nikuonyeshe siku aliyoteuliwa nikampongeza kwa cheo chake.
kwa kazi, kameanza kazi rasmi na ofisi.
Ameanza kazi, isipokuwa ujumbe nimemwambia mshika mawili.
Maneno ya Kiswahili haya.
Wewe lete maneno ya kizungu yanasemaje sasa? Kama Kiswahili leo yataki.
Ya maneno ya maskini jeuri.
Asante, mimi nawashukuru sana mwandishi.
Kisugu, tuangalie AFCON. Tumepangwa na Tunisia, yuko Nigeria, the Eagle, lakini pia yuko Uganda jirani yetu, lakini tuko sisi Tanzania. Watu wanasema msimamo utamalizika vile vile kwa namna ambavyo umepangwa na CAF
Watu waseme kila mmoja na maoni yake. Lakini mimi najua kubwa tunakwenda kwenye kupambana inshallah, kwa namna ambavyo imani yangu kubwa ilivyokuwa kwenye timu ya taifa tutakwenda kufanya vizuri. Aidha naweza tukashika nafasi ya kwanza au tukashika nafasi ya pili. Kwa hiyo football inawezekana. Na waheshimu sana na Nigeria kwa sababu ni majanti wa soka katika bara la Afrika. Na waheshimu sana Tunisia, ni majanti wa soka katika bara la Afrika. Na waheshimu sana Uganda kwa sababu majanti wa soka katika Afrika Mashariki. Sisi kama timu ya taifa Tanzania, Taifa Star, hatuwezi kukaa nyuma, hatuwezi kukaa kinyonge. Na imani unakumbuka kumbukumbu ya mwaka jana tumekwenda Ivory Coast, timu ilikwenda kupambana vizuri, kila mmoja alienjoy, kila mmoja ali appreciate kwa kile ambacho kifanya. Kama tuliweza kucompete na Congo tukapata suluhu, kama tuliweza kucompete na Uganda, mimi naamini na hata hao wengine tunaweza kucompete nao. Kwa yule ambaye imani yake hana na imani ya timu ya taifa, is okay, ndio imani yake hatuwezi kumbadilisha. Lakini mimi kama Kisugu bado na imani kubwa na timu ya taifa, watakwenda watapambana na inshallah kwa Mwenyezi Mungu wataqualify hatua moja.
kwenye mashindano ya AFCON. Tumewafunga watu
Sasa unasemaje tumepata matokeo?
ndani ya AFCON, hatujapata ushindi wa alama 3 tokea tumeanza kucheza AFCON.
Football. Bingwa wa Afrika kupata alama 3 zilimbeba, imembeba best loser Ivory Coast.
Alishinda mchezo wa kwanza
No. Hebu ngoja hali niachie. Unaweza ukashinda mwisho wa siku ukapata pointi 3 basi. Sisi mwaka jana AFCON tumepata pointi ngapi?
2.
Tofauti na Ivory Coast ngapi ilikuwa?
Si hatujashinda kabisa.
Sawa, tofauti na Ivory Coast ngapi?
Ivory Coast alikuwa na alama 4
Sawa, difference ni alama 2, lakini amekuwa bingwa wapi?
Afrika.
This is football.
Lakini hii kwako haikupi.
Tutapata point 3 inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata. Kwa nini hutaki Tanzania ipate point 3?
Natamani sana.
Basi sema inshallah.
Inshallah. Neno lako kwa wachezaji ambao watatakiwa kwenda kupeperusha bendera, hawa walio tuliokuwa nao na hata hao wengine watakuja kupewa uraia.
Mimi naamini wanajua zamana ya Tanzania leo hapa zaidi ya milioni 60, wao ndio tunategemea. Inshallah kubwa naombe Mwenyezi Mungu aende wakapambane. Mimi naamini chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Ubora waliokuwa nao, uwezo waliokuwa nao, waende wakalipambanie taifa hili. Inshallah mimi naamini wakijitoa kwenye jasho na damu tutafanya vizuri.
Uliona jana tamasha?
Hapana.
Lakini Gold.
Sikuona.
Basi tamasha nao walilifanya.
Inshallah tuwapongeze. Jambo jema.
Waliwatambulisha wachezaji wao.
Jambo jema.
Bernard Morrison is back.
Jambo jema kwa sababu wamefanya jambo zuri, wamefanya jambo jema, wameiga. Kwanza tuwapongeze. Kuna mtu alichonga barabara, wengine wanafanyaje? Wanapita.
Kama ambavyo Singida na
Yes.
neno lako kwa mashabiki wenzako wa Simba,
Kikubwa tukutane Singida, tukutane Tabora.
Tabora United.
Tukutane Tabora. Tukutane Tabora.
Shukrani.
Inshallah niwashukuru sana.